Unabii huu ulitimia wapi na lini? Naomba ninukuu katika kitabu kiitwacho Pambano Kuu. Yeye ana maneno yafuatayo. Naomba nimweke huyu wa kwanza, baadaye tutaangalia mwingine. Anasema unabii huu wa Ufunuo sura ya 11 ulikamilika barabara kabisa na kufikia ukamilifu katika historia ya Ufaransa wakati wa mapinduzi mwaka 1793. Ulimwengu kwa mara ya kwanza ulisikia mkutano wa watu waliozaliwa na kuelimika katika ustaarabu wakipaza sauti yao kukataa ukweli muhimu unaohitajika ndani ya moyo wa mwanadamu na kukataa kwa kauli moja imani na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo kumbe unabii huu wa sura ya 11 ya Ufunuo wa kuwaua mashahidi wawili na mizoga yao kukaa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri ulikamilika mwaka 1793 katika taifa la Ufaransa. Historia tutakayoona hapa mbele inatuambia serikali ya Ufaransa baada ya mapinduzi ya kile kiitwacho French Revolution ya mwaka 1793, serikali hiyo mpya ilitangaza kwamba hakuna Mungu. Kwa mara ya kwanza kile kilichoenea duniani leo kiitwacho ukomunisti, yaani ukana Mungu, kikazaliwa duniani. Basi naomba twende kwenye ushahidi wa kihistoria. Kitabu hiki cha Pambano Kuu. Wakati watakapokuwa wanahitimisha ushuhuda wao, kadiri ambavyo wangekuwa wakikaribia mwisho wa kazi yao katika hali ya utusitusi, vita ingefanywa dhidi yao na mamlaka inayowakilishwa kama mnyama apandaye kutoka kuzimu. Katika mataifa mengi ya Ulaya, mamlaka iliyokuwa ikitawala ndani ya kanisa na serikali kwa karne nyingi ilikuwa ikiongozwa na shetani kupitia njia ya upapa. Naomba unukuu vizuri hapo, usiruke hapo ukashangilia ukasema sasa tumeshaelewa. Sio kweli. Naomba uangalie maandishi mekundu hapa chini yako, hapa chini yako kwenye skrini. Anasema hivi: lakini hapa wapi? Kwenye fungu la saba, mnyama apandaye kutoka kuzimu. Lakini hapa yanaletwa maono ya ufunuo mpya wa mamlaka ya kishetani. Kituo. Naomba tumeng'enye hii sentence kwanza. Kwa muda mrefu katika mataifa mengi ya Ulaya, mamlaka iliyokuwa ikitawala ilikuwa ni shetani akitumia upapa, kama tulivyoona kwenye somo la pili, somo la kwanza A, B, A, acha ile utangulizi, namna ambavyo Vatican iliua Wakristo chungu mzima takriban milioni 60. Tuliangalia. Sasa aliyekuwa anaongoza kazi hiyo ni Mungu, ni Yesu kuwa Wakristo? Ni shetani. Kwa shetani huyo alikuwa anatumia mamlaka ya Vatikani, akiwatumia mapapa, makardinali na maaskofu, akiwatumia kina Jesuit Fathers, hadi wakafungua mahakama pale Hispania, Inquisition, miaka kuanzia 1400 mpaka karne ya 18. Mahakama hiyo ikawa inafanya kazi ya kuhukumu Wakristo na kuwaua kwa mateso ya kutisha ambayo papa huyu tuliye naye, huyu mzee wetu tuliye naye Francis amekiri akasema kanisa lilifanya matendo yaliyo kinyume na utu na kinyume na ubinadamu, manake ni ya kinyama.
The city of Turin, Francis made history by visiting a Waldensian church, with most of its presence in Italy and France, where it began back in the 12th century.
Papa Francis aliweka historia kwa kutembelea kanisa la Waldensi ambao wanapatikana kwa wingi Italy na Ufaransa, lililoanza nyuma katika karne ya 12.
In his speech, the Pope addressed past persecution.
Katika hotuba yake, Papa alizungumzia mateso ya nyuma na aliomba msamaha kwa niaba ya Kanisa
He asked for forgiveness on behalf of the Catholic Church.
Chiedo perdono per gli atteggiamenti e comportamenti non cristiani, persino non umani, che nella storia abbiamo avuto contro di voi.
Katoliki. Naomba msamaha kwa tabia na mwenendo usio wa Kikristo na vitendo vilivyo hata kinyume na utu tulivyovitenda dhidi yenu katika historia.
In nome del Signore Gesù Cristo, perdonate.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mtusamehe.
Amekiri. Wewe kama utakataa hiyo sasa ni wewe, mimi sipo. Mimi naungana na Francis. Anakiri, hiyo ni sawa, na mimi niko upande naye, kwa hapo tuko sawa. Sasa aliyekuwa anaongoza kazi hiyo ni shetani. Mapapa wale walikuwa wanatumiwa na shetani kufanya kazi hiyo, ambayo mpaka Francis ameomba Mungu asamee, awasamee, Bwana Yesu awasamee, maana walitumiwa na shetani kufanya kazi hiyo. Sasa huo sio ukorofi, ni kuongea ukweli. Lakini hapa mwandishi anaendelea, kwenye mnyama apandaye kutoka kuzimu yanaletwa maono ya ufunuo mpya, sio ule upapa, ni ufunuo wa zamani ambao uliwafanya mashahidi wavae magunia, lakini mnyama apandaye kutoka kuzimu ni ufunuo mpya. Jamani, una masikio kweli? Huu ni ufunuo mpya. Huu ni utawala mwingine, acha ule wa papa, huu ni mwingine. Jamani, huu ni mwingine. Sasa ukikataa hiyo utaelewa kutoka kwenye fasiri ipi? Mwandishi anaendelea, naomba tuungane wote kwenda pamoja. Lakini hapa mnyama apandaye kutoka kuzimu yanaletwa maono ya ufunuo mpya wa mamlaka ya kishetani. Ufunuo wa zamani ni upapa, mnyama apandaye kutoka kuzimu ni ufunuo mpya. Lakini upapa wenyewe, ufunuo wa zamani huu umewakilishwa kwa Ufunuo 13, mnyama apandaye kutoka baharini, mnyama kutoka baharini, mfano wa chui, kinywa kama simba, miguu kama ya dubu. Huyo ndiye alitawala wakati wa kuvaa magunia, lakini anapokaribia kufika mwisho mmoja anainuka huyu wa Ufunuo 11 kuja kumkandamiza huyu wa Ufunuo 13 na akamtia jeraha. Sasa kataa sasa, maana wakati mwingine jeuri inaweza kumfanya mtu apotee. Pambano kuu, tunaendelea. Sera ya Rumi mabano upapa ilikuwa kujidai kuiheshimu Biblia, lakini ikiifunga kwa lugha isiyojulikana na kuificha mbali kabisa kutoka kwa watu. Katika utawala wake mashahidi walitoa unabii wakiwa wamevikwa nguo za magunia. Oh, kwa hiyo kuvaa magunia kulifanyika wakati wa utawala wa nani? Wa upapa. Huo haukuwa Biblia. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Upapa haukufaulu kuua Biblia, ila uliiweka katika lugha ndogo ya Kilatini inayojulikana kwa watu ngapi wanaokaa pale Roma na viongozi waliosomea somea, hao ndio waliweza kuisoma Biblia. Ikasema Biblia sifasiriwe katika lugha zingine, watu watachanganyikiwa wakisoma Biblia. Hata leo kuna sentensi hiyo iko maarufu, ukisoma sana Biblia unachanganyikiwa. Watu wakaiogopa Biblia, waliokuwa na uwezo wa kuisoma ni viongozi. Kwa upapa haukuua Biblia. Kwa upande huo, I'm very sorry, hapo tuseme tu ukweli, tu waungwana. Ila mnyama apandaye kutoka kuzimu ndiye aliyeua. Tunaendelea. IBD, kitabu hicho cha Pambano Kuu. Lakini mamlaka nyingine, mnyama kutoka kuzimu atainuka ili kuweka wazi, kufanya vita vya waziwazi dhidi ya neno la Mungu. Kwa hiyo upapa wenyewe ulifanya vita ya sirisiri. Uliificha Biblia, unawaambia jamani, jamani Biblia hii ni hatari nyie kuisoma, mtapata ukichaa mkisoma Biblia. Kwa nini? Kwa sababu ulijua kama watu wataisoma Biblia watagundua kwamba wenyewe unafanya kazi ya shetani. Sasa ulitaka kuwashikilia watu kwenye ujinga wa kutoisoma Biblia ili uwatawale vizuri. Na ndio maana zile zinaitwa zama za giza, the dark ages.
Sasa swali ni hili, hii mamlaka nyingine ni kitu gani? Okay, naomba tuendelee. Naomba nisome kitabu kutoka kwenye Jeremiah J. Crowley, Romanism, A Menace to the Nation, au kurasa wa 140, anasema katika kipindi chote cha zama za giza na kipindi cha mwangaza Renaissance, Papa aliiweka Italy katika machafuko na umwagaji wa damu kwa akili ya familia zao na faida ya kutawala mataifa, na waliiweka Ulaya yote katika machafuko. Naomba usome vizuri Biblia ilivyotuambia lugha ya kuzimu, uone hapa hao waandishi wa historia wanavyosema. Kwa Ulaya yote iliwekwa katika machafuko. Kwa karne mbili baada ya matengenezo, kwa hakika vyovyote walivyotaka, yani Papa na watu wake, katika vita vya dini, ndicho walichofanya. Kusudi lao kubwa limelenga kuchochea chuki na kuhamasisha migogoro ya vita ambayo kwayo hutegemea kujipatia faida za kidunia. Papa na mawakala wao wa Kijesuiti wamekuwa na wameendelea kuwa wachochezi wakubwa wa vita, na wakati dunia inapokuwa katika maumivu makali, Roma inagonga champagne. Hii ni mwaka 1912 wakati dunia inaenda kwenye vita ya pili ya dunia. Anaandika katika karne za nyuma, karne za zama za giza. Ukisikia zama za giza ni kuanzia karne ya 6 mpaka karne ya 16, miaka 1500. Hapo tukaingia kwenye wakati wa mwangaza, Renaissance, yani rebirth. Dunia ikazaliwa upya kutoka kwenye giza la kushikiliwa kiakili na mtu mmoja aliyejiinua pale juu ya Mungu. Sasa aliyesababisha giza kutengenezwa kwenye taifa hili ni Roma. Aliyesababisha machafuko kutengenezwa ni Roma. Alipotengeneza giza hilo, machafuko hayo, watu wakaona kama Mungu wenyewe ndio huyu anayehubiriwa pale Roma, Mungu ambaye Wakristo kwa Wakristo wanauana, Maaskofu wanachinja watu, tunaona namna damu zinamwagika. Hata sisi tusiosali tunaonekana yani ni nafuu kuliko wanaosali. Watu wa Ulaya wakaona kama Mungu mwenyewe ndiye huyu Mungu wa Biblia, ni heri tusiwe naye. Ndipo shetani akapata nafasi ya kuwapeleka watu kuwasokomeza katika ukafiri mkubwa zaidi ya ule ambao Papa alikuwa anahubiri. Mwandishi wa Pambano Kuu anasema hakuna nchi iliyopambana na ukweli kwa upinzani mkali na ukatili kama Ufaransa. Kwa mateso ambayo Ufaransa iliwafanyia mashahidi, ilikuwa inamsulubisha Kristo katika ubinadamu wa wanafunzi wake. Kwa hiyo Ulaya hakuna nchi ambayo machafuko yalifanyika mengi Ulaya kama Ufaransa. Maana ambako Roma imeua watu wengi duniani ni Ufaransa. Huko sasa ndio walifanya mauaji ambayo hayajawahi kuwa na idadi katika dunia hii. Naomba nisome nukuu hii, History of Protestantism, James Aikin White. Katika kipindi cha karne 6 za utawala wa mahakama ya upapa, mabano Inquisition, iliyoanza mnamo karne ya 13, zaidi ya watu wapatao milioni 50 waliuawa. Hii ni historical fact. Yaani kama watu wote wa Tanzania hivi leo ndio waliouawa zaidi milioni 50. Kwa hali hiyo ikatengeneza giza la kiroho, kwa hali hiyo ikatengeneza machafuko. Sasa hapo sasa tokea Ufaransa kitu kilikuwa kitokee. Kwa hiyo hali hii ya mauaji haya ilifanywa na Papa, na wakati wa haya mauaji kinaitwa kipindi cha kuvaa magunia. Ilipokuwa inafikia mwisho, mamlaka nyingine ilikuwa iinuke. Sasa hii ilipokuja ndio ni balaa sasa. Kwa hiyo unabii huu tunaosoma huu ulitimia katika taifa la Ufaransa. Taifa linalotajwa hapa, mji mkuu unaotajwa hapa ni Ufaransa. Historia inatuambia kuwa mamlaka ya kumtukana Mungu iliyotawala katika kipindi cha mapinduzi, mamlaka ukisikia manake ni serikali, serikali ya kumtukana Mungu iliyotawala katika kipindi cha mapinduzi na utawala wa kitisho iliendeleza vita hivyo.
Ambavyo Roma ilikuwa imevianza huko nyuma dhidi ya Mungu na neno lake takatifu kwa namna ambayo kamwe ulimwengu haujawahi kushuhudia. Ibada kwa Mungu aliye hai ilikomeshwa Ufaransa hapo kabisa na bunge. The Bible and the French Revolution. Biblia zilikusanywa na kuchomwa kwa kila ishara iwezekanayo ya bezo na dharau. Wanaume hao waliofanya mapinduzi pale Ufaransa. Naendelea. Sheria ya Mungu ilikanyagwa chini, mashirika ya Biblia yalifutwa, siku ya juma ya kupumzika iliwekwa kando na mahali pake kila siku ya 10 ilitengwa kwa ajili ya kusherehekea na kumtukana Mungu. Ibada zote za kidini zikiwemo za Roman Catholic zilikomeshwa. Ndio majamaa walikuwa na mchezo. Maana walikuwa wameangalia Roma ilichofanya miaka yote. Sasa huu ni ushenzi kuliko hata tulio nao sisi. Kwa wakawashawishi watu hao, watu wafufu la kichwa. Wakashawishi, wakaandika mafundisho kupitia wanafalsafa kama kina Voltaire na wengine. Wakaichachua dunia ya wakati ule, wakaita Renaissance, yani rebirth. Watu wakaerevuka kwa hekima zile za wanadamu wenzao. Ikafikia mara wakasema ni heri kutokuwa na Mungu kama Mungu aliyeko duniani ndio huyo tunamuona Roma. Wa raia na vijana wengi wa Ufaransa, wanaume kwa wanawake, wakaingia katika mafundisho haya ya fuvu la kichwa. Mahekalu mengi ya mafrimasoni yakajengwa na kusimikwa kila mahala. Mafundisho haya yalivyoenea, watu wakatembea wakaenda kuvamia ikulu, wakavunja ikulu, wakamteka mfalme ambaye alikuwa ni rafiki wa papa, wakamchinja yeye pamoja na mke wake. Baada ya hapo wakapindua serikali, bunge likatangaza Biblia marufuku kuonekana nayo chini ya sheria. Siku ya ibada iliyokuwa ya Jumapili ikafutwa Ufaransa, hakuna siku yoyote iliyoruhusiwa. Juma la siku 7 likafutwa pia, likawekwa juma la siku 10, kalenda ya juma la siku 10. Na siku ya 10 hiyo watu wanaoga vizuri, wanakwenda kwenye majumba ambayo zamani yalikuwa yanatumika kama makanisa, yakageuzwa kuwa kumbi za starehe. Watu wanaenda huko kwenye makutano makubwa, wanafika na wanawake wakiwa uchi mbele ya halaiki. Viongozi wa serikali pamoja na raia wao wakashangilia, wakasema hakuna Mungu, tumia akili zako. Leo unaona watu wanasikia na wewe bwana kwenda kanisani kusaidii, kikubwa tu wewe ni imani yako, matendo yako. Wakaanzisha kitu kinaitwa haki za binadamu. Ndoa za mikataba zikaanza. Hii mikataba ya kuandikiana leo, kila mtu na karatasi yake kwenye ndoa, imeanzia kule. Haki za binadamu zikasimikwa. Biblia ikapigwa marufuku Ufaransa. Kwa hiyo sheria ya Mungu ilikanyagwa chini, mashirika ya Biblia yalifutwa yote, hakuna kuchapisha Biblia. Siku ya juma ya kupumzika iliwekwa kando na mahali pake kila siku ya 10 ilitengwa kwa ajili ya kusherekea na kumtukana Mungu. Yaani watu wanaenda kanisani, wanasherekea, wanapiga vigelegele, wanatukana Mungu sana, matusi yote yale unayojua, wakatukana Mungu. Wanachoma na Biblia hapa zinawaka moto. Sasa kama mwanaume mwingine akasema, kama wewe Mungu kweli upo, jitokeze basi na zile ngurumo zako. Ikiwa hutajitokeza leo tunaua watu wako na kuchoma Biblia zako, leo hutajitokeza, ni nani atakaye kuamini baada ya hayo? Wanaume wale Ufaransa pale wakamuvimbia Mungu. Wanawake wanavua nguo, wanatembea mbele, wanakumbatiwa na mbele pale kwenye makumbi ya mastarehe. Mashindano tunayoyaona leo ya umisi na unenguaji, tunaita unenguaji leo tunakaa, yameanzia Ufaransa. Tunaungana wale wanaume, haki za binadamu mnazoziona leo Umoja wa Mataifa zikaanzia hapo. Ana katika ibada zote za kidini zilikomeshwa Ufaransa, zikaachwa hizo tu za kufanya hayo machafu ya nchi. Ibada moja rasmi iliyofanyika katika kanisa ambalo limeungua miaka hivi karibuni, juzi hapa, kanisa kuu la Notre Dame, juzi hapa ndio limeungua, ni la kale na nyingi ile kanisa. Sherehe kubwa kabisa ya Ufaransa ya kutukana Mungu ilifanyikia katika hilo kanisa la Notre Dame. Pale ndipo ambapo mwanamke mmoja aliyekuwa malaya aliitwa mwenye ujasiri wa kuvua nguo mbele za watu, na wakawasha mwenge kwa mara ya kwanza kama ishara ya ukombozi wa fikra Za mwanadamu kutoka kwenye maneno ya Mungu na amri zake ambazo zinakandamiza mwanadamu. Wanasema vile zinakandamiza mwanadamu. Wakawasha mwenge, wakanyanyua mwenge juu kama ishara ya ukombozi wa fikra za mwanadamu kuwa huru, kuwa mbali na neno la Mungu, huru kutoka kwenye utumwa wa Biblia. Wakasema hakuna Mungu ila akili zako. Wengine waliokuwepo viongozi wa dini, waliokuwepo wengine viongozi wa dini wakaitwa pale maaskofu waliokuwa nao wamejiunga upande huo, wakasema ni ushenzi tu ule dini tulizokuwa tunatumikia ni upagani tu. Wakawa jamani, msiogope, njooni. Akamkumbatia yule mama kahaba, yule malaya. Na baadaye wakatengeneza sanamu ambayo unaiona iko pale Marekani. Baada ya kumaliza vita mwaka 1776 Ufaransa wakamzawadia Marekani sanamu ya yule mama aliyenyanyua mwenge. Ni yule ambaye alinyanyua mwenge katika kanisa la Notre Dame pale kuwakilisha uhuru wa fikra. Ile sanamu haina maana yoyote na Ukristo, ni ukafiri wa Ufaransa. Na ni mafundisho ya watu wa fuvu la kichwa. Kwa hiyo mwenge sio ishara ya Mungu, ni ya yule aliye kinyume na Mungu, ali mkuu wa dunia hii, Shetani. Na Mungu ameandika katika 50 Isaya kwamba ole wao wawashao mienge, wajiwashao mienge, watalala kwa huzuni. Sasa mimi siko huko, leo nikasema viongozi wa serikali mtatuwia radhi. Haya maneno ni Mungu ameleta kwa ajili uokolewe. Lakini wewe ukiona hicho kitu kikasemwa ukaona ukavimba kwamba yani unaonewa kwa hicho kitu kusemwa, kama kitakuokoa basi wewe kitetee sasa. Ila haya sio kukuangamiza wewe, ni kukuokoa wewe. Ni Mungu anasema ni kazi hiyo ni ya shetani. Haya, Yesu Kristo alitangazwa kuwa ni mlaghai na rundo la kilio cha mafizuri ya Ufaransa kilikuwa mwangamize muhuni, kimaanisha Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu pale Ufaransa akaitwa muhuni. Hali hiyo ikaendelea. Ukipata unaweza kupata hii katika kitabu hiki cha Pambano Kuu sura ya 15, ukipata hapo utakwenda kusema. Mwandishi anaendelea kusema hili lilifuatiwa kwa muda mfupi na uchomwaji wa Biblia hadharani. Vitabu mbalimbali vilivyounguzwa, vingine miongoni mwao ni Misale za Waumini. Misale za Waumini ni kitabu cha kanisa gani? Roman Catholic. Journal of Paris ya mwaka 1793 namba 318 iliyonukuliwa kutoka Butcher's Locks Collection of Parliamentary History, makusanyo ya historia ya bunge, volume 30 ukurasa wa 200 na 201. Mwandishi anasema maneno yafuatayo, nami naomba tunukuu. Vitabu vya sala vya kanisa Katoliki na Agano la Kale na Agano Jipya ambavyo viliteketezwa ndani ya moto mkubwa. Rais alisema upuzi wote huu ulioifanya jamii ya mwanadamu kuamini na kutenda. Kwa kwenye rundo la Biblia, miongoni mwa vitabu ambavyo vilikuwa vinatupwa kwenye moto ule ilikuwa ni vitabu vya kanisa Katoliki, navyo vilichomwa navyo. Papa naye kwa kuwa alikuwa amejiita Mkristo, akaona huyu naye huyu ndio ana matatizo makubwa sana huyu. Vitabu vyake vikachomwa, siku ya ibada ya Jumapili ikapigwa marufuku, na baada ya hapo wakulizika, huyu tukimwacha hivi hivi ataendelea kueneza utawala wake. Wakamwambia Napoleon, peleka kule besi ya jeshi waende, yule ashughulikiwa yule pale Vatican. Wakaenda pale Vatican. Kilichotokea historia yao ipo, hakuna anaweza kuficha hilo. Wakamkamata papa, wakamtumia barua kabla hawajafika kama tuko tunakuja huko. Sasa tahadhari, jisalimishe utoke kwenye kiti chako. Papa akajidai ni mtu mbabe, akasema siwezi kukubali. Wakamkamata kutoka pale, wakamtembeza kwa miguu kutoka Vatican Roma mpaka Valencia Ufaransa kwa mguu. Na mwaka uliofuata na ulimwengu ukatangaziwa papa amekufa. Walichomfanyia huko, Biblia ilikuwa imesema ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga.
Anasema hivi mwandishi anaendelea, The Bible and the French Revolution, waliukataa Uromani kama ujanja wa mapadri na makasisi. Hatimaye siku ya taabu kwa upapa ilifika. Rumi karimu sasa inaonja mamlaka katili ya wale iliyowafundisha kufurahia matendo ya umwagaji wa damu. Maana miaka yote wanauaga watu, watu wanaangalia, wanaua watu, wanaangalia. Ilivyokuja sasa ya majamaa yakasema, ile ile mlikuwa mnafanya, ile ile mlikuwa mnafanya, tunawafanyia sasa. Wakaanza kuwafanyia yale yale. Mfano wa mateso ambayo makanisa makasisi wa Ufaransa waliyafanya kwa vizazi vingi, sasa yanajilipiza kisasi kwao kwa juhudi kubwa. Majukwaa ya kunyongea yanakuwa mekundu kwa damu ya mapadri na makasisi. Sela na magereza ambazo awali zilifurika wa Huguenots sasa zinajazwa na watesi wao. Makasisi na mapadre wa kanisa Katoliki sasa wanateseka kwa ole zote hizo. Sasa hiyo tumemaliza mwandishi huyu. Huyu mwandishi ana mlengo wa imani tofauti na Roma. Unaweza ukasema hivi, sasa huyu mwandishi mwenyewe si yuko kinyume na Roma sasa. Ndio maana anaongea hivyo. Nashukuru. Ninaomba tuende kwenye kitabu cha Vatican, tuingie ndani ya kuta za Vatican, tuchomoe kitabu kimoja kutoka kwenye maktaba za Vatican mule, tukisome wote kwa pamoja. Nina kitabu hapa, miongoni ni hiki hapa, tanukuu maneno kidogo. Historia ya kanisa vipindi vyake 7, mwandishi ni padri huyu Fridolin Portman. Wala kitoki mbali, ni katika nani yetu hapa hapa. Wachapaji wa kitabu hiki ni TMP Book Department. Hawa ni Kipalapala, Tabora, Tanzania bila shaka. Hii hapa. Sasa naomba tunukuu kitabu moja wa maneno kidogo ndani. Padri huyu anasemaje? Anasema how free thinkers, yaani mabano wana mapinduzi wasio na imani ya dini yoyote. Voltaire Mfaransa alikuwa mkuu mmojawapo kati ya wale waandishi wa fikra huru. Alichukia kanisa Katoliki, akadai liondolewe kabisa. Walilaumu na hata walicheka imani ya Kikristo. Hiyo ni Vatican inaongea. Hawa raia wakaunda serikali yao mpya. Wakaunda serikali yao mpya, sio ile iliyokuwepo Ufaransa, hii ni mpya. Wakaunda serikali yao mpya, ila wakaiundia mle Ufaransa. Hao raia wakaunda serikali yao mpya na sheria. Oh, wakaunda na sheria zao tena mpya au majamaa. Walitangaza haki za kibinadamu. Oh, zile ziliko ndani ya Umoja wa Mataifa leo. Zile ambazo ukimkemea shoga anakuambia, we acha hiyo haki ya binadamu. Kwa maana nao walianzisha nini? Ushoga. Anasema wakaunda haki za binadamu, yaani uhuru, udugu na usawa. Yaani unasikia 50 kwa 50. Wameleta hao majamaa usawa 50 kwa 50. Ndio maana leo ndugu zetu wenye suruali kama sisi hivi na tai kama mimi na ndevu hivi kama mimi, unakuta mtu anataka achumbiwe aolewe. Nini? Anataka kuwa sawa na mwanamke. Mwanamke naye anaenda kuchumbia mwanamke mwenzake, anataka muoe. Nini? Ni usawa 50 kwa 50. Hiyo ni kazi ya shetani. Ya hawa jamaa wa fuvu la kichwa, wafundisho la fuvu la kichwa. Kwa unapounga mkono 50 kwa 50 usawa huo wa kijinsia, unapounga mkono unaungana na watu wa fuvu la kichwa kumsulubisha Yesu mara ya ngapi sasa? Hiyo sasa itakuwa ni ya ngapi sasa? Ni ya tatu labda sasa. Maana ya pili ni Ufaransa. Sasa Ufaransa inawafundisha wakazi wote wa dunia kuungana na hicho kitendo kilichofanyika hawa majamaa
Yaani tulipo ni pabaya.
Nimesema nitatetea haki za mashoga za binadamu.
na haki za binadamu. Fanya hizo uone kazi Yesu atakapokuja. Haki za binadamu, yaani uhuru, udugu na usawa. Serikali ikaitaifisha mali yote ya kanisa Katoliki iliyokuwa pale Ufaransa, yote ikawekwa nyara. Sio mimi, hii ni Vatican inaongea. Huu ni ukweli ambao hutahubiriwa kwenye mimbari. Padri hawezi kukuhubiria kwenye mimbari. Maana wale majamaa wa fuvu la kichwa wameteka makanisa yote sasa hivi na serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kama makanisa hatasimama, kama bunge halitasimama, kama misikiti haitasimama, kuna siku misikiti na makanisa na bunge vitaongozwa na watu ambao wako na upande huo.
Makanisa Anglican, Lutheran, Methodist, Mennonite, Presbyterian yote yamekubali kufungisha ndoa za jinsia moja makanisani yote.
Utimizo wa unabii aliotoa Yesu.
Haya. Mwaka 1790 mashirika yote yote ya watawa yalikatazwa. Maaskofu na mapadiri waliamrishwa kula kiapo cha kuitii serikali katika mambo yote. Ha? Mapadiri wengi walikataa kuapa, na mapadiri kama 30,000 walikimbilia nchi za jirani. Mwaka 1792 watu 1400 waliuawa, kati yao mfalme, malkia na mapadiri 223 waliuawa pale Ufaransa. Padri huyu anaeleza ukweli. Hii ni Vatican inaandika ukweli. Anaendelea kutuambia serikali mpya ya mwaka 1793 iliondoa kabisa dini ya Kikristo na siku ya Bwana, yani ibada ya Jumapili. Kumbuka wanaposema siku ya Bwana wanamaanisha Jumapili. Na siku ya Bwana walitangaza hamna Mungu ila akili. Ukomunisti tuliouona wapi? Misri. Hapa walifika kwenye kitu kuto kukubali uwepo na enzi za Mungu, atheism, kana Mungu tupu, na kuuawa kwa watu wengi kuliendelea katika nchi kwa kipindi hicho. Kuuawa kwa watu wengi kuliendelea. Baada ya hapo, nafikiri tumshukuru huyu mwandishi na mamlaka ya Vatican. Ungeenda katika maktaba hizo ungepata vitabu vingi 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 vinavyozungumza. Sasa naomba tuangalie hapa from his memos published 1815, kama ilivyonukuliwa na Wikipedia, na wikipedia.org, Execution of Louis. Hiyo mfalme wa Ufaransa pale, yeye alikuwa ndo amekuwa rafiki kidogo na papa kwa muda mrefu. Na siku ile baada ya mauaji ya Saint Bartholomew aliandika barua akaenda Vatican. Ilipofika Vatican walienda kumshukuru Mungu na Mtakatifu Louis, huyo mfalme wa Uingereza. Sasa sikiliza, naye zamu ikamkuta, usifanye mambo ya mauaji na kufa pasipokuwa na hatia kwa makosa yote ninayohukumiwa. Haya ni maneno ya mfalme Louis. Na wasamehe wale waliopanga kifo changu, na muomba Mungu ya kwamba damu mnayokwenda kuimwaga isije ikahesabiwa katika taifa la Ufaransa. Kumbuka naye alikuwa na uwaga wengine kwenye Saint Bartholomew Day Massacre. Yeye naye yakamkuta. Ogopa sana kushiriki mauaji hasa ya watu wa Mungu. Ni maneno ya kuhuzunisha ya mfalme wa Ufaransa Louis. Mwanahistoria na daktari wa sheria J.A. Weil, James Aiken Weil, anasema kuwa mfalme Louis akikabiliana na wauaji wake aliburuzwa hadi kwenye pande kubwa la mti. Hapo aliinamishwa kwa nguvu hadi shoka lilipokuwa limemshukia. Umati mkubwa wa raia wa Ufaransa ukashuhudia kichwa cha mfalme wao kilichotenganishwa na kiwiliwili kikiviringika juu ya jukwaa la kunyongea. Shuhuda mwingine wa tukio hilo Bwana Charles Henry Sanson anashuhudia kwamba baada ya kuwa awali amekataa asifungwe mikono, Louis wa 14 alijaribu kushindana na wanyongaji wakati walipotaka kutumia kitambaa chake badala ya kamba. Kufuatia hili tukio, nywele zake zilikatwa na kola ya shati lake iliondolewa. Baada ya kuwa ameongozwa kwenye eneo la kunyongea, Louis alijaribu kutoa hotuba, lakini kelele za ngoma zilisababisha iwe ngumu kueleweka.
Ce n'est pas nécessaire, monsieur. Je meurs, innocent de tous les crimes dont on m'accuse. Je pardonne à ceux qui sont coupables de ma mort. Et je prie Dieu pour que le sang que vous allez répandre Ne retombe jamais sur la France. Deux.
Mfalme, malikia na mapadri 223 waliuawa pale Ufaransa. Majamaa walikuwa wameandaa ngoma pale, ukitaka kujitetea maneno kwa atashawishi, anapiga ngoma ili usije ukawafungua watu akili ukanusurika. Kelele zako na hotuba zako zinamezwa na zile ngoma. Ufalme yakamupata. Historia inaendelea kutuambia idadi hii ya vichwa iliendelea kuongezeka hadi kufikia vichwa 10,000 kwa siku. Sio mfalme tu aliyekatwa, ilikuwa ni kukatwa vichwa kila siku watu waliokwenda kinyume na hiyo serikali. Kisha ikawa ni vichwa 20,000 kila siku watu wanakatwa, na hadi vichwa 40,000 kila siku serikali inakata vichwa vya watu, inawakata watu vichwa kwa siku, mpaka hitaji la serikali ya wanamapinduzi hao ikafikia vichwa 30,000 kwa siku. Utawala huu wa mauaji ya kutisha uliendelea kwa muda wa miezi 10. Oh no, sio 30,000, 300,000 kwa siku. Utawala huo wa mauaji ya kutisha uliendelea kwa muda wa miezi 10. Miezi 10, kama unakataga watu vichwa 300,000 kila siku, hiyo unabakiza watu wangapi katika taifa hilo? Miezi 10. Tabia hii ya mauaji haya ndio ya serikali hii. Na serikali hii tunaambiwa kwenye Ufunuo 17, hii serikali ndio itakuja tena, kwa tutegemee mauaji mengi, pengine sasa hivi kwa njia ya science zaidi. Zamani ilikuwa ni manyongeo unakatwa kichwa, leo manyongeo yanaweza kuwa kwa njia ya kisayansi ambayo unaweza uende kwa hiari, ambayo unaweza uletewe mlangoni kwamba hii ni huduma imekuja. Leo watu watageuka kuwa mashoga, leo watu watageuka kuwa mashoga leo bila kutambua. Vijana wetu watageuka na wengi kuwa mashoga bila kutambua. Leo teknolojia iko juu. Wacha wengine tujisemea ya maneno, wa kuokolewa waokolewe, pote ni habari. Idadi hii ya vichwa iliendelea kuongezeka huku makanisa ya Kikristo yakibomolewa na mengine kugeuzwa baa na sehemu za kuchezea disco na kufanyia mashindano ya unenguaji. Lakini wakati huo huo mahekalu ya Freemason, yani Illuminati, yaliongezeka maradufu, wala hakuna lililoguswa wala kuathiriwa hata mojawapo. Hii ndiyo hali iliyotokea pia katika Urusi. Urusi baada ya mapinduzi ya mwaka 1919 ilitangaza hakuna Mungu, na historia iliyojificha pale Urusi haiwezi kusimuliwa leo. Watu milioni 20 waliuawa kwa mkono wa mtu mmoja aliyetawala pale Urusi. Serikali za kina Mao ziliua watu vile ambavyo haijawahi kuonekana.
Chairman Mao, as he was known, was deeply influenced by Lenin's ideas on Marxism and revolution and often praised Stalin as a great leader.
He started his Great Leap Forward campaign in the 50s and killed 2 million landlord owners, 40 million to 60 million people estimated starving to death. The people were trading their children's dead bodies to eat, to survive. Cannibalism was everywhere.
Through war, torture, execution, and famine, Chairman Mao caused the death of 80 million innocent people, making him the deadliest dictator of all time.
China shaved the heads of women, put them all in unattractive asexual clothes, did the same thing for the men. This technique has been used in the 20th century by every totalitarian regime.
The Mao wanted to create a genderless society. That's why girls like me could not wear beautiful clothes and could not do makeup. We have to just look like boys, unisex, no gender.
They asexualize the population so that there's no more desire, no more bipolarity of male and female. Everybody looks like an automaton.
And then what do they do? Rather than turning towards one another, they turn towards the state.
So the only thing left for me, a child, to believe in is communism. And Mao was the new god.
Na tabia hiyo iko inaendelea mpaka leo.
This week on Christian World News, horrific revelations of grisly genocide. China's war on religion is wiping out millions of... Welcome to Christian World News, everyone. I'm Wendy Griffith. The government of China knows that religious belief is the biggest threat to its grip on power. In our top story, CBN's Dale Hurd reports on China's campaign of repression in its war on people of faith.
These mugshots taken from Chinese police files show some of the millions of Uyghurs being held in at least 1,200 Chinese concentration camps. They might be considered too religious, or they've been declared untrustworthy. This has been happening for years in the western Chinese province of Xinjiang, and the world has done almost nothing to stop it.
Thank you so much, Chris. Well, that's going to do it for us. Until next week, goodbye and God bless you.
Lakini sasa hivi tunaenda kwenye ukana Mungu wa kidijitali, digital dictatorship, total control of human life. Each and every aspect will be under control. Naye Robespierre anaunga mkono kuwa dini ya Roman Katoliki na madhehebu yote yalikomeshwa rasmi. Ni maneno ya Robespierre. Akiendelea tena anasema, lakini hakuna dini yoyote au aina yoyote ya ushirikina au uchawi au waabudu mashetani waliotajwa katika tangazo au hata kuathiriwa vibaya. Nataka nikupe tahadhari hapa hivi. Iko hivi. Ni kwamba dini nyingi unazoziona leo, makanisa ya watu binafsi unayoyaona mengi leo unayoyaona yanafanya miujiza ya maombezi na nini, ni uchawi.
I just want to bless you as you're believing back to Tanzania. Just stand up over here. And when you go this coming Sunday, I want you to do the same. Prophecy. Don't do anything. You have been with me. You have learned. You have received. And I'm releasing the power of the prophetic anointing.
Lakini serikali ya dunia hii inayokuja, hii itakayokuja Ufunuo 17 hii tulio tulipo hapa sasa hivi, hii wale hawataguswa, maana wanadhaminiwa na hawa wafuvu la kichwa, ndio wanadhamini hao wahubiri nao waona kwenye makanisa. Kwa hiyo ibada unazoziona kwenye makanisa haya ya watu binafsi unayoyaona hayo, mtu mmoja anamiliki kanisa lake liko pale na kibao na mke ameweka na picha yake na ya mke wake, anafanya miujiza ya chumvi na maji na mafuta. Ni ibada ambazo zinadhaminiwa na hawa. Ndio maana tabia zinazofanyika mza kurukaruka, kucheza na madisco leo
Ameni okoa, okoa. Hallelujah, ho. Ameni okoa. Amen, amen. Solo, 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 solo.
yamejaa. Madisco yale ya kina Koffi Olomide, Pepe Kalle tulikuwa tunaionaga zamani kule, ngoma za bendi za kina Otu Jazz leo ndio ziko kule zinapigwa. We, ulishaona Mungu kana anaabudiwa hivyo?
Higher, higher, higher. Higher we go. Higher, higher, higher. Higher you go. Lift Jesus higher. Come on, come on, come on.
Night clubs leo, disco lights leo ziko makanisani, leo makanisani zinapiga disco lights. Ulishaona wapi Mungu anaabudiwa hivyo? Ni watu wa fuvu la kichwa, na makanisa hayo watu wao wanadhaminiwa. Usione wanatembelea mabenzi, mavogu, majipu, manini, wanapanda ndege. Usione hivyo, ni watu wa fuvu la kichwa ndio wanaowadhamini, na hao ndio wa fuvu la kichwa ndio wameteka serikali za mataifa yote leo. Kwa hiyo narudia tena ile kauli, tuko mwishoni. Makala ya kushangaza ya The Monitor, mwandishi wa kitabu hiki Webster, huyu Aliandika akiwa ameombwa na jeshi la wanamaji la Uingereza. Ndio kitabu hiki kikatokea, ni matokeo ya ombi la jeshi la Uingereza. Webster kaandika juu ya mapinduzi ya utafiti alikuwa amefanya yeye kwa na ushuhuda za mapinduzi ya Ufaransa. Serikali inasema mojawapo ya makala aliyonukuu ya The Monitor ambayo ilikuwa ni ya mwaka uliofuata katikati kabisa ya utawala wa serikali ya wanamapinduzi, anasema makala ya kushangaza ya The Monitor ya Septemba 9, 1794 yenye kichwa cha habari National Idleness, ambayo maneno yafuatayo yalinukuliwa: Easter, yani Pasaka ya Wakatoliki, Christmas, hiyo sikukuu ya Wakatoliki, na watakatifu wote, siku zote za Bikira Wafalume, Mtakatifu Martini, wazee 50,000 wa parishi na watawa. Sherehe hizi zote na siku zinazofuatia zimekomeshwa kwa kuwafukuza watakatifu kutoka mahali pao patakatifu na makasisi wote. Mapinduzi yamezifanya siku hizo kuwa siku za kazi takriban siku 120 ambazo Papa na vijana wake wakubwa, yaani wafalme wa Ufaransa, waliziacha kuwa za mapumziko. Kila kitu ni kipya Ufaransa, awe ni mtu, ardhi au bahari. Hiyo makala inasema hivyo. Mwaka wa serikali umeongeza katika miezi 4 zaidi kuliko mwaka wa kipapa na wafalme. Hiyo ni makala ya The Monitor. Kila kitu Ufaransa kilikuwa ni kipya. Ukiona nguo walizoanza kuvaa watu wa Ufaransa, vile vinguo vya kubana vya kina Napoleon Bonaparte mpaka sehemu za siri zinaonekana, ni ubunifu wa wana mapinduzi. Na leo unaona vijana wamevaa vinguo kukavua mpaka apake mafuta kwenye miguu, ni ubunifu wa wana mapinduzi wa hii serikali. Kila kitu ni Ufaransa, kutembea uchi. Wanawake wazungu, hakuna wanawake duniani waliokuwa wamejifunza kuvaa vizuri kama wanawake wa Ulaya, wazungu wale wa Ulaya. Hakuna picha za nyuma za historia, miaka ya nyuma kule kabla ya mapinduzi ya Ufaransa, utakayokuta mwanamke mzungu yuko kichwa wazi. Wakristo wale wote mpaka vitoto vidogo walikuwa wanafunika vichwa. Utakayokuta mwanamke amevaa nguo inaishia mikono humu, ambazo anavaa mama zetu na dada zetu leo, mpaka kwapa zinaonekana. Hutakuta mapaja yako nje, walikuwa wanavaa nguo sketi zinaishia kwenye viwiko, gauni zinaishia kwenye viwiko. Lakini nani amewabadili mpaka hivyo leo dunia tunawasoma eti wazungu wanavaa vibaya? No, wazungu hawakuwa wanavaa vibaya, wamefundishwa na hawa wafuvu la kichwa, ndio wamepindua jamii ya Ulaya na hatimaye wamefika na huku kwetu, wamepindua. Leo mama zetu na dada zetu wanatembea vikwapa viko nje, migongo iko nje, maziwa vifua viko nje kama mabouncer. Ni wao wafuvu la kichwa. Sasa hivi wamemaliza mapinduzi ya Ufaransa na Ulaya, wako kwenye mapinduzi ya dunia nzima, wamekamilisha. Mfalme Louis wa 14 na mkewe Marie Antoinette, baada ya kuwa wameuawa, walizikwa katika makaburi ya kanisa la Saint Maria Magdalene. Hali sio nzuri sana. Huko Vatican, Papa Pius wa sita ndiye alikuwa anatawala. Aliyalaani mapinduzi ya Ufaransa, lakini hakujua kuwa safari ya mapinduzi ingelihitimishiwa nyumbani kwake Vatican. Alikuwa hana taarifa. Aliposikia kwa Ufaransa mali zake zinataifishwa za kanisa lake, mapadri wameuawa Ufaransa, vitabu vyake vya katekisa vimefutwa Ufaransa, akalaani. Wakasema subiri, kumbe wewe uelewi. Mwaka 1796 majeshi ya Ufaransa yakiongozwa na Napoleon Bonaparte yaliyashinda majeshi ya Papa na kujitwalia udhibiti wa miliki ya kipapa. Miaka miwili baadaye, 1798, baada ya Papa kukaidi kukanusha mamlaka yake ya kisiasa, alikamatwa mateka hadi Ufaransa, na mwaka mmoja baadaye 1999 akaaga dunia mjini Valence. Tangu hapo kukawa ni jeraha la mauti. Upapa ukanyang'anywa sauti kwenye siasa, upapa ukapigwa marufuku kushughulika na habari za siasa. Kwa hiyo Padri Portman, tunapohitimisha, kuna kitu hapa naomba tukisome. Padri Portman katika kitabu chake, miongoni mwa watu waliowalaumu sana kuhusika na tukio la Ufaransa ni Voltaire, maana ndio waandishi wa falsafa, ndio wanafalsafa waliopindua Fikra za ubinadamu. Yeye alisema maneno, alisema hivi: walilicheka kanisa Katoliki wakadai liondolewe kabisa, walilaumu na hata walicheka imani ya Kikristo. Haya ni maneno ya Portman. Lakini naomba tusome maneno mengine yanayomhusu Voltaire ambayo haya tunayapata kwenye kitabu cha Pambano Kuu. Mwandishi ni wa imani tofauti na ya Portman, lakini kwenye kipengele cha Voltaire wote wanakutana pamoja. Ellen White yeye anaandika akisema katika hoja Voltaire, anasema hivi: Voltaire fidhuli alisema kwa majivuno, nimechoka kusikia watu wakirudia kusema kuhusu hao thenashara mitume 12 wa Yesu walioanzisha dini ya Kikristo. Nitahakikisha kwamba mtu mmoja anatosha kuiangamiza imani ya Kikristo. Mwisho. Kwa hiyo utaona ingawaje Ellen White ni mlengo tofauti wa imani na Portman ni mlengo tofauti wa imani, kwenye kipengele cha Voltaire wanakutana. Utaona Webster kile alichoandika kwenye mapinduzi ya Ufaransa ni mlengo tofauti wa imani na Ellen White ni mlengo tofauti na Portman, na wameishi nyakati tofauti tofauti za kihistoria, lakini walichoandika chote kinaungana, kinazama kwenye Biblia. Wote wanaogelea kwenye mafungu ya Biblia. Kwa unabii ni historia. Mtume Petro akituandikia akasema, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza 19, nasi tunalile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko mwishoni. Tunapokwenda kwenye Ufunuo 17 tutaangalia mambo mazito na ya kutisha. Hali hii ya kuwa mashahidi wawili iliendelea Ufaransa kwa muda wa miaka 3.5. Baada ya miaka 3.5, kuanzia mwaka 1793, serikali ya Ufaransa ilishuhudia mauaji yale ambayo haijawahi kuona. Mifereji ya kutiririsha maji mijini iligeuka inakuwa inatiririsha damu kulingana na mauaji yaliyokuwa yanafanyika kila kona. Ndoa haikuheshimiwa hata kidogo. Basi ninapomaliza, naomba tusome maneno kidogo wakati tukiwa tumepata power breakdown. Naomba nisome maneno hapa kidogo. If we would destroy the Christian religion, we must first of all destroy man's belief in the Bible. Huu ndio mlengo waliokuwa nao watu wa Fuvu la Kichwa. Haya ni maneno ya Voltaire. Kama tutataka kuua imani ya Kristo, hebu kwanza tuangamize imani ya watu katika Biblia. Kwa hiyo kama hapa waliua Biblia kwa njia ya katiba, na leo na mashirika yote ya dini ya kuchapa Biblia yakapigwa marufuku, tutegemea hata leo mashirika yetu ya kuchapa Biblia yatapatwa na ajali. Tutegemee uhaba mkubwa wa Biblia hapo tunapoenda. Tutegemee machapisho mengine ya Biblia mbovu kabisa, kama zitakuwepo ndizo mbovu. Tutegemee Biblia kupanda sana bei hapa tunapoenda. Tutegemee serikali, katiba zitatunga sheria ambazo zitazuia watu wanaohubiri vile Biblia inavyotaka, zitapigwa marufuku. Yatabaki tu makanisa yale ambayo yanahubiri uchawi tunaouona ule wa miujiza ile yote ya uongo na nini inayofanyika. Hayo ndio yatabaki yanatawala tunapokwenda kwenye Ufunuo 17. Kuna mambo makubwa sana huko ndani yanayofunuliwa. Baada ya hapo, ninaomba nisome maneno yafuatayo. Zaburi 14:1 anasema, kabla ya hapo naomba nisome maneno yafuatayo katika kitabu hapa Patriarch and the Prophets. Biblia ndiyo historia pekee inayofundisha ambayo wanadamu wanayo. Ilikuja ikiwa safi kutoka katika chemchemi ya ukweli wa uzima, na mkono wa mbinguni umetunza usafi wake katika vizazi vyote. Hata ufanyeje? Katika Biblia, pazia linalotenganisha ulimwengu wa vinavyoonekana Na visivyoonekana limefunuliwa, na tunaona vita ya nguvu zinazopiganwa kati ya wema na uovu tokea mwanzo wa kuingia kwa dhambi hadi mwisho wa haki na ukweli kupitia kwenye Biblia. Huko ndio unapata historia halisi. Kwenye maktaba na vyuo huko imegoshiwa. Historia halisi pekee imebaki kwenye Biblia. Humulika hata wakati wa siku nyingi zilizopita ambazo mwanadamu anatafuta asiweze kufika. Ni hapa pekee tunapoweza kupata historia ya kizazi chetu ambayo haijachafuliwa na hisia na kiburi cha mwanadamu. Hapa kuna ukumbusho wa mapigano, kushindwa na ushindi wa watu wakuu wa ulimwengu huu ambao haukuwahi kujulikana. Hapa nimalizie. Unabii huu wa Ufunuo ulikamilika barabara kabisa na kufikia ukamilifu katika historia ya Ufaransa. Wakati wa mapinduzi mwaka 1793, ulimwengu kwa mara ya kwanza ulisikia mkutano wa watu waliozaliwa na kuelimika katika ustaarabu wakipaza sauti zao kukataa ukweli muhimu unaohitajika ndani ya moyo wa mwanadamu na kukataa kwa kauli moja imani na kumwabudu Mungu. Kwa utaona maneno ya Ellen White na maneno ya Padre Fridolin Portman na maneno ya watu wasio wa ulimwengu wa kidini yanaungana juu ya tukio la Voltaire na timu ya wenzake wana mapinduzi. Biblia imetuambia kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila jambo lithibitike. Ungemsimamisha Padre Fridolin mahakamani kutoa ushahidi juu ya Voltaire wa imani ya Kikatoliki, ukamleta na Ellen White wa imani ya Kiadventista, ukamuweka hapo azungumze, wangeungana. Ungemleta mtu mwingine asiye wa ulimwengu wa kidini, mwandishi mwingine, kama tulivyoona hapo, wote wanaungana kwenye tukio la mapinduzi ya Ufaransa. Na ungeamua kuwa muungwana kwenye Biblia, kutendea vielelezo Mungu alivyotupatia kwa haki kabisa, ungegundua mnyama aliyefanya mashahidi wawili wafanye kazi ya kuhubiri kwa kujivika magunia yuko tofauti na mnyama atokaye kuzimu. Aliyewafanya mashahidi wawili wakati huo aliyekuwa na tawala alikuwa ni mnyama wa Ufunuo 13. Ndiye aliyewafanya mashahidi wao wawili wafanye kazi yao kwa miezi 42. Mnyama wa Ufunuo 13 ndiye alikuwa akitawala. Huyo yeye hakutokea kuzimu. Huyo yeye ametokea baharini. Na wakati anapokaribia kazi yake mwishoni, ndipo mnyama mwingine kutoka kuzimu anainuka. Huyu anakuja kuwaua mashahidi wawili. Tumeona historia alichofanya na hata kumtia Vatican jeraha la mauti. Huyu ndiye aliyemtia jeraha la mauti mnyama Ufunuo 13. Tuhitimishe kwa maneno yafuatayo. Luka 12 aya 3 anasema, hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yoyote mliosema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Hiyo ni Yesu. Kwa hiyo hakuna kitu katika dunia hii kimefanyika kwa siri ambacho hakitajulikana. Katika somo hili tulichoona tu ni kwamba mnyama apandaye kutoka kuzimu ni kitu tofauti na mnyama yule aliyefanya na mamlaka aliyofanya mashahidi kuvaa magunia. Ni vitu viwili tofauti. Na unabii huu ulishatimia kwa mara ya kwanza katika taifa la Ufaransa. Lakini Ufaransa sio mnyama mwenyewe. Mnyama huyu aliinuka tu ndani ya Ufaransa, na alipoinuka ndani ya Ufaransa aliua na kupindua serikali ya Ufaransa pamoja na kiongozi aliyekuwa madarakani. Hakuishia hapo, akapiga mbio kwenda Roma. Wakamwambia Papa avue madaraka yake ya kisiasa. Papa Pius wa sita akaleta jeuri, wakamwendea pale, wakamchukua mateka na joo lake, wakamtembeza kwa mguu kutoka Itali mpaka wakamfikisha Ufaransa kwa mguu, na mwaka uliofuata akafia gerezani. Tangu hapo Vatican ikapoteza uwezo wa kuwa na nguvu katika uwanja wa kisiasa, ikabaki hohe hahe.
Umasikini mkubwa sana ukaipata Vatican, kwa sababu uchumi wake ulikuwa umetegemezwa kwa muda mrefu na serikali na watawala wa mataifa ya Ulaya. Lakini zamu hii inapoondolewa Vatican kuwa na makucha serikalini, hii mamlaka ndio inapata nguvu, inaeneza nguvu zake katika serikali zote za Ulaya. Na baada ya hapo wakafanya urafiki na Marekani, wakaipindua Marekani, mpaka leo wanashika nguvu. Wakaunda Umoja wa Mataifa unaouona mpaka leo. Na kazi hiyo kubwa ndio tunayoiona inayofunuliwa katika Ufunuo 17. Mpaka hapo niseme kwa heri, tutaonana wakati mwingine.